Your life.
Ndio.
Hii mtihani hii ndio itaamua maisha yako ya baadaye.
Yes. Yes.
Unanipata?
Yes.
Ukishaanza kuweka katika akili ya mtoto kuwa hii karatasi hii ndio mwisho mwisho, yani hii ni kufa na kupona.
Yes. Yes. Ndio. Kufa na kupona. Yes.
Ah, jamani walimu, jamani, mpaka mtoto sasa, kuna mwenye amejitia kitanzi,
Amejitia kitanzi.
Mm.
alipata 170 akajitia kitanzi kwa sababu ya anasema katika barua yake, anasema alipokuwa akiambiwa, yeye anaona sasa kama kitu ambayo ilikuwa
Mm. Ndio, do or die.
ndio maisha yake na ndio imeisha, kuna haja tena ya kuishi?
Ndio. Ndio.
Ah, jamani, jinsi tulivyokuwa tukisema hapa, hao madaktari wanahitaji DJ, hao madaktari wanataka kulala, wanataka seremala wa kumtengezea kitanda.
Yes. Yes. Kabisa, wakuwaburudisha Friday, yeah. Kabisa. Kabisa.
Hawa madaktari na mawakili, yule pilot anapotoka pale anataka mtu wa kumtengeneza nywele, anataka nywele kabisa, amtengeneze nywele Unanipata?
Na mawakili. Yes. Ndio. Taxi driver jamani, hata ampeleke airport. Amnyoe kabisa. Kabisa.
Huyu anataka muuza gari, anataka gari ya kumpeleka.
Ndio. Kabisa. Yes.
Utaingia katika biashara, unanipata?
Ndio.
So kama we ni mwanafunzi na ulifanya mtihani na ulipata bei ya Guinness kabisa 250, usijali, usijali.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Mawaidha mazuri sana.
Ndio.
Mimi mwenyewe kama ilikuwa ni kuzingatia masomo yangu kabisa, ilikuwa imewekewa darubini, Jalas alipata ngapi?
Ulipata bei ya mkate na maziwa tu.
Wewe unasema nini? Wewe unasema nini?
Bei ya mkate na maziwa.
Wewe unasema nini? Na majani juu yake nawe.
Ndio.
Umepeleka majani wapi? So usijali, tuko na wewe, tutakushikilia.
Ndio. Yes. Yes.
Wazazi wa support wale watoto.
Kabisa.
Kama unaona kitabu mtoto wako akifungua haoni chochote pale ndani, muonyeshe mbao ziko wapi, labda ataona awe fundi mtajika.
Ndio. Yes.
Unajua
Umesema kuhusu yule mzazi jana ambaye hakuwa ametangaza hata matokeo ya mtoto wake.
we, majirani pale wanamuuliza Onyango amepata nini? Onyango amepata nini?
Hasemi yeye.
Moja kwa moja hadi Suzuki, akamchukulia bajaji yake mzuri na jacket ya yellow na inakuja na helmet.
Ndio.
Onyango yuko barabarani.
Yes.
By the time wengine watakuwa nafikiria kufikia Onyango baadaye, Onyango atatoka kwa pikipiki yake apate tukutuku yake aingie kwa Uber yake pamoja.
Yes. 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 Na maisha yaendelee.
By the time unamaliza university huko, Onyango ana boma yake, ameoa na watoto wake na anawafundisha na chain of taxis.
The chain of taxis. I'm telling you.
Usijali, usijali, hiyo bei yako ya Guinness 250 ni sawa.
Kweli.
Mwalimu Peter Wamunga, karibu sana studioni.
Nashukuru, nashukuru.
Tunaingia kwenye kivumbi, msikilizaji, muda mfupi tu ujao.